All right, all right, all right. Yours truly, Millard Ayo, Blue Boy wa Yas, kutokea uptown mpaka downtown. Hapa ni Mjengoni Clouds FM. Asante kwa kujikuta niko pembeni yake Frida Amani pamoja na Vido Vidonga kwa ajili ya page number 1.
Yeah.
Amplify on your radio mpaka 12. Tunazama na jua, akikatai kitu of course haikatai haikatoks, au sio? Yes. Okay.
Naam.
Sawa, ni mida ya page number 1 on your radio, lakini pia kabla hiyo page number 1, kabla Daktari Vido Vidonga hajasema ya kwake, tunalijibu swali ambalo ni la Frida Amani kutokana na situation ambayo ameielezea Frida Amani ya mwimbaji star wa Nigeria 2Face Idibia.
Mm. Yeah.
Swali lilikuwa linasemaje tena?
Swali lilikuwa linasema, je, ni kweli ukijikuta uko kwa mabinti sasa mnatushauri sisi hapa.
Yeah.
Tukijikuta tuko kwenye mahusiano na mtu ambaye ni very successful, very rich, tukubaliane na kwamba he will be cheating and cheating and cheating and he won't respect me, kwa sababu mimi naamini kuchitiwa mpaka kuletea watoto sio heshima tena wala uheshimu ndoa yako.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tukubaliane na hivyo kwa sababu it's obvious. Yani sitokuwa malaika kwake kwamba atakuwa na mimi peke yangu. Ni hilo nilitegemea.
Hapo ni pazito sana.
Na uzuri nyinyi ni wanaume successful. Kwa chochote mkijibucho malazizi wenu wanasikia. Kwing.
Anatugombanisha tu. Anatugombanisha tu na wanawake.
Mimi naona sio sahihi. Sio sahihi, yani sio kwamba
Au labda sisi hatujawa success hivyo.
sio sahihi
Usijiweke hapo video.
kwamba mwanaume akiwa maarufu basi ni haki yake kukuletea watoto wa nje, ni haki yake kulala na wanawake mbalimbali. Hamna haki hapo.
Kweli.
Relationship kwa mimi ninavyoona, kuna aina mbili pale. Kwa mfano kwenye dini ambazo ni kubwa, Wakristo ni mke mmoja, si ndio?
No.
Ndio.
Waislamu ni wake wanne wanaruhusiwa. Kwa hiyo kama angekuwa Muislamu tungesema ni haki yake kuwa na wanawake wake, actually sio wanawake wake wanne.
Ndio. Wanne.
Akioa vile imetosha. Yeah?
Kama dini yake inavyosema.
Siku kama dini yake inavyoruhusu awaoe, yani sio wawe wanawake tu wa nje.
Awaoe.
Yes. Lakini pia kwa Wakristo inamaanisha ni mke mmoja, na ni mke mmoja inamaanisha hiyo ni relationship sasa inakuwa ya mtu na mtu, ambao watoto wote inabidi kiuhakika inabidi watoke ndani ya ndoa, sio nje ya ndoa. Kwa hiyo hakuna uhalali kwamba eti ukioa superstar, yani mwanamke akioa binti, akiolewa na superstar, basi kwa sababu yule ni superstar na ana hela, basi akubaliane tu na hali halisi kwamba bana huyu kwa sababu ni star atazaa watoto nje ataniletea mimi nipokee.
Awe mvumilivu.
Hapana.
Kweli.
Kuna magonjwa pia humo ndani. Lakini pia kuna heshima. Yeye amekuoa wewe kwa sababu gani? Kwa sababu ni kutengeneza familia, si ndio bana? Kutengeneza maisha pamoja. Kwa kama ana wapenzi wengine nje na dini hairuhusu, sio sahihi. Inabidi uondoke hapo ulipo.
Yaani umaarufu, fedha havina uhusiano na mambo ya upendo relation, labda tuseme hivyo.
Na heshima. Na yes, na kufuata misingi ya ndoa.
Sababu kama unatakiwa kumpenda mtu mmoja mpende. Na wewe Mnigeria anaweza akaangalia msanii Tiwa Savage. Sasa hivi anajutia kuvunja ndoa yake kwa sababu tu alijaribu kutaka kuwa na, alikuwa na mahusiano mengine ya nje. Kwa akavunja ndoa yake, kitu ambacho anakijutia. Si ana hela yule.
Yaani Tiwa ndo alisema hivyo kwamba anajutia kufanya nini?
Anajuta kuvunjika. Kuna taarifa inasambaa ina Tiwa akidai ya kwamba anajuta ndoa yake kuvunjika kwa sababu alikuwa na mahusiano mengine, mwanaume mwingine alimlaghai.
Okay.
Okay, hiyo sina uhakika nao, lakini kwa taarifa ya mwanzo ambayo ilisababishaga mahusiano na ya Tiwa na ni walishindana na yule mume wake, na kutokana na matukio mengi ambayo pia yule mwanaume wake alikuwa akimpiga hadharani.
Sasa yeye amekuja kukiri, ama nitakuonyesha hiyo website ambayo imeandika taarifa kwamba yeye anakiri kwamba alimlagaiwa na mwanaume mwingine. Kwa hiyo kuwa maarufu ama kuwa na fedha nyingi kama alivyosema Millard hakuchangii wewe hapo kutokuwa na adabu ndani ya maisha yako mengine ya kawaida.
Yeah.
Hakukupi uhalali kwamba Kwamba mimi kwa sababu ni maarufu, ni star, au kwa sababu nina hela, wewe utanivumilia tu.
Utoke. Hapana. Sababu kumbuka pale mnakutana wote ni binadamu wawili ambao yeye ana haki ya kupendwa na wewe una haki ya kupenda na kupendwa vile vile.
Yeah. Na kutanisho lenu limekuja kwa sababu ya mapenzi, mahaba.
Of course, sio fedha wala.
Unless otherwise kama mwanamke uko kwa ajili ya hela atavumilia tu kwa sababu anataka vitu vingine pale.
Na anakuwa amenunulika sasa hiyo pia. Kwa sababu ni fedha amefuata. So
Sababu kukaa na mtu, kwa hiyo it's only right wakiachana.
Yeah.
kama ameshindwa, basi.
Hapo hamna kama ameshindwa, yani lazima tu ameshindwa. Hiyo situation ni ngumu jamani.
Kuna mwingine anaweza akasamehe, akasahau na akasema kama unajirekebisha tunaanza upya, tuendelee upya.
Of course yeah, unajua ubaya wa hii situation sio Two Face. Yaani ni Annie kashasamee mara kibao hadi watoto watano, lakini sasa Two Face ndo ametoka anamwacha Annie. Unaona, yani Two Face ndo katangaza.
Yeah.
Kwa hapo ni kwamba tu wewe hata kama unapenda kung'ang'ania vitu, hapo imefikia hatua nzito ya ung'ang'aniaji.
La msingi ambalo kwenye andiko la ule jamaa alisema kwamba unategemea atakuwa na malaika. La msingi, kama ni mtu ambaye ni wa kawaida umekuja kumdate au kuwa kwenye maisha ya mtu ambaye ana fedha sana au ana umaarufu sana, ni swala la kumuelewa.
Oh. Yeah.
Sio kumuelewa kuchiti, kuelewa lifestyle yake. Yeye hana haki wala uhalali wa kukuchiti kwa sababu eti anafuatwa na wanawake wengi au anafuatwa na wanaume wengi. Hapana.
Ni mimi ambaye ni sio maarufu ni mwelewe ambaye ni maarufu, au ni maarufu anitengenezee mimi namna ya kuwa comfortable kwenye situations ambazo anakuwepo nazo.
Kuna namna, vyote ni sawa. Kwa sababu zipi? Kuna namna, unajua kuna mwanamke mwingine haelewi tu. Yaani akiona mwana au mwanamke mwingine haelewi tu, akiona mwanaume wake tu labda kwenye mitandao wanawake wamecomment au wamefanyaje hivi, tayari inakuwa ni issue, inakuwa ni mgogoro wa kwanza ambao hata saa nyingine unaweza kumpelekea yule mwanaume akaamua kufanya au asifanye, ila ni mgogoro tayari. Lakini akiwa muelewa inakuwa ni nzuri according na kazi ya muhusika.
Yeah.
Na yule mwanaume pia kama ulivyosema, akitengeneza mazingira ya uaminifu kiasi kwamba wewe mwanamke ukawa unaona kila kitu kwamba hawa ni labda mashabiki ama hawa ni watu tu wanamfuatilia huyu mtu kutokana na aina ya kazi yake ama fedha zake, pia inatengeneza uaminifu.
Yeah.
Lakini swala la kuelewana pia ni muhimu, kwa sababu kuna muda kama huyu alivyomuelewa labda mume wangu ni mume wake ni mtu maarufu, ana fedha, anajulikana na nini, si ndio? Lakini inaweza ikawa imetokea bahati mbaya, alijisahau. Kwa hiyo zilivyozidi na mwanaume akashindwa kutengeneza ule uaminifu, alafu ndo akaja akamwacha, hiyo inakuja kuwa tatizo.
Ni noma.
Kwa mimi, kwa upande wangu, situation kama hiyo, ushauri wangu, unapojikuta umeingia kwenye uhusiano ambalo
Yeah.
ndo hivyo una hiyo ni mimi sichukuli kwa aina nyingine yote zaidi ya kwamba hauheshimiki na dharau inakuwa ni kubwa. Kwamba mtu anaendelea kwa sababu kuchitiwa kunaumiza. I don't know, sijui labda kwa watu wengine, lakini mimi for what I know, kuchitiwa kunaumiza.
Yeah.
So mtu ambaye anakuumiza na kuumiza na kukuumiza tena na tena, kuliko uendelee kuhifadhi yale maumivu, kubeba hiyo miba, ni bora unyanyue virago vyako uondoke.
Yeah.
Yani mwache mtu awe free kuwa anachokitaka.
Yeah, ni sahihi.
Kwa sababu atakuja kuweka kwenye situation ambayo mwishowe mtaweza hata mkafanyiana mabaya. Sababu wewe ni mke wake. Leo hii umenicheat, kesho umenicheat, umeniletea watoto, kesho kutwa mimi ndo nikupikie, mimi nikuandalie maji ya kuoga, sijui nikufanyie nini.
Yeah.
Wewe unadhani nitakuandalia kitu gani hapo kinachofuata? Nijaribu mimi basi.
Utamwandalia kuna kitu kinachofuata ambacho hakitopendeza.
Lakini maandiko yamesema samehe mara 70 bana.
Mara 70 hivi unajua kuletea afu public. Yani mimi naamini hizi za watu, mimi nafahamu kwamba kuna watu wameingia kwenye ndoa na wameletea hata watoto hata 10, lakini ni siri siri ndio unatukana na Afrika nzima.
Yeah. Noma.
Hapana kwa kweli.
Lakini wanasema wanawake huwa wana nguvu ya kusamehe, hasa pale ambapo wanadanganywa kwenye relationship, tofauti na wanaume.
Na kuvumilia.
Wewe ushawahi ku experience kumsamehe mtu mara kadhaa na alicheat?
Mimi nimesha experience mara kadhaa. Alicheat.
Yani sio, yani alifanya mambo mengi kwa kweli.
Alichiti na kufanyaje?
Yani alifanya, yani hiyo hiyo kuvunjiana heshima yani.
Yeah.
Yani it's extra. Mtu anafanya kitu kile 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 kile. Na ubaya kwa experience yangu, hawa wanao cheat akiwa na wewe, wewe ni kweli ni malaika kwake. Yani the way he treats you, yani wewe ni everything kwenye hiyo moment.
Yeah.
Huwezi hata kuhisi kwamba huyu jamaa, mimi nimewahi kumtetea mtu, yani sijui nililogwa. Unajua makosa umeyaona, yani you get to see hii ni kosa unaliona wazi, lakini unatafuta sababu ya kutetea lile kosa kulifanya lisiwe kosa. Mimi kwa kweli niliacha kurudia mapenzi kwa muda mrefu sana.
Ah, okay.
No man.
Very bad experience yani.
Nzuri, sasa hivi umerudi.
Yani tena ukiwa young nini?
Yeah.
Ndo ukija unashangaa unakuwa kurumbembe nyangumi huyu unadunda. Unaacha na mambo ya watu.
Ili umwache mwanaume akicheat mara ngapi angalau unaweza kusema bana this is enough?
Mimi kwa sasa hivi yani sijui, yani nikiona kwa uwazi inategemea na hasira yangu ya saa hiyo na hela ambayo niliyoko nayo, kwa sababu mimi hela inanipelekeaga nifanye vitu vya ajabu sana.
Kwamba njaa zinaweza zikakufanya ukavumilia.
Hapana, not njaa inaweza ikanifanya nikavumilia. Yani kwenye hiyo mood niko kwenye mood gani akati nasikia napata taarifa za kwamba umecheat.
Yeah.
Lakini sio rahisi mimi kuvumilia cheating.
Okay.
Lakini pia yani ishatokea, kwa hiyo siwezi nikajiwekea kwamba haitotokea tena sitoweza kuvumilia.
Yeah.
Inategemea na hiyo mood ya hapo saa hiyo itakuwaje kwenye akili yangu, lakini utakuwa kila, yani kila unachokifanya kinakuwa kinaacha ubaya ndani yangu.
Yeah. Yeah. Kwa mfano kama hivyo experience ambayo uliipata, uliwahi kutamani kujua hao wanawake ambao wamecheat nao yani wanafananaje au wamekuzidi nini wewe, mpaka ameenda kwao?
Walinizidi vitu vingi. Kwanza walikuwa wako da. Nilikuwa Arusha.
Ah, ulikuwa mkoani.
Nilikuwa niko Arusha.
Aha.
Yeah.
Nilikuwa na mtu ambaye amenizidi miaka 10 ya mahusiano. Yaani kwamba umri wangu kanizidi miaka 10.
Okay.
So alikuwa older.
Mm-hmm.
So obviously kuna age mate wake ambao I wasn't.
Yeah.
Yaani kuna vitu vingi kwa sababu mwana niliwahi kumhadisia video story. Mwana alikuwa rafiki wa dada yangu.
Ah.
So dada yangu ndo rika lake, yani ndo wanaoendana, wanao time sawa.
Yeah. Yeah.
So kwa sababu ni rafiki yake alikuwa anaweza akamhadisia hadi stories za wanawake zake na nini.
Mm.
Na wengine nikawa nawajua kwa sababu ni marafiki labda wa dada na nini.
Okay.
Wamenizidi, yani wamenizidi haswa. Yani uelewi.
Hey.
Lakini you were just in love and I was very young. Yani mimi kila nikifikiriaga hiyo situation ya mahusiano yangu naona nilikuwa mtoto sana.
Yeah.
Right now ninawezi kunipeleka peleka.
Yeah.
Lakini kipindi kile kweli nilikuwa napelekwa pelekwa, yani naenda hivi kushoto kulia, na I was okay kwa sababu pia nilikuwa kwenye uhusiano ambao nilikuwa sijioni kama nitakuja kutoka au nitakuja kuwa na mtu mwingine akanipenda nikafeel ambavyo alinifanya nikafeel.
Yeah, nakuelewa. Okay. Nadhani kama sio wote basi watu wengi sana inabidi wapitie kwenye relationship fulani hivi ambayo itawatesa lakini itawafundisha.
Kabisa.
So kama unajikuta kwenye nafasi ngumu kwenye relationship usipate tabu. You never know, labda hiyo ni njia yako ya kujifunza. Next time wakija mwingine utakaa tu sawa kwenye line.
Atakukuta nunda.
Yani mtu anakudanganya, unamsikiliza kwa sababu hujawahi experience uongo wa hivyo, ili unavyokutana na mwingine uko ujue ile ilikuwa ni uongo.
Ni kweli.
You get to know these things, yeah.
Ni sawa sawa na Mungu anaweza akakupa milioni 5, lakini labda alikuwa amekupangia milioni 100 au milioni 200, lakini labda hii milioni 5 itakusaidia wewe kujifunza zaidi kutumia hela, kuwa na ustaarabu, alafu kujipangia matumizi, na baadaye sasa akiona umekaa vizuri anakuletea milioni 200 ikiwa full package.
Yeah. Lakini pia kitu kingine, mtu akikupenda, ukipata nafasi ya mtu kwa sababu unajua mtu anayekupenda inaonesha, uwaga haijifichi.
Yeah. Yeah.
Jitahidi hata kama una mabaya kiasi gani, jitahidi kuheshimu ule upendo ambao mtu anakupa. Huwezi jua utamwachia mtu. Yaani unaweza kukuta mimi watu wengine wote nilokutana nao watakuwa wananisema Frida ni mwanamke wa ovyo, kumbe ni nanili Karungie mmoja alisababishia matatizo huko nyuma.
Yeah, yeah.
You get it?
Mm-hmm.
Yeah, na maybe ningekuwa tu niko sawa kwa sababu kumbe ilikuwa ni experience ambayo niliipitia.
So ukipata mtu ambaye amekupenda, na hii ni zaidi kwa wanaume, mkipata mwanamke amekupenda ya dhati, heshimuni hiyo, sio kitu kirahisi.
Yeah.
Na msilipe mabaya, yani umefanyiwa ubaya huko, wanakuja kulipa kwa wanaume wote.
Yeah. Usilipe yani, ukasema ndo hao ndo wale wale.
Wale wale,
Inaweza kuwa hiyo ni species tofauti tu amekuja.
Sasa
Ni mbegu ya kipekee.
hapo inategemeana na uliumiaje mwenzangu.
Unaweza ukaja kwa tahadhari, sio kwa namna ambavyo wao ndo wale wale. Unaweza ukaja tu kwa tahadhari kwamba okay, ukiwa na mtu unajua namna gani mambo muende sawa tu asikuumize.
Na mimi pia napenda kushauri mabinti especially, usiwe kwenye mahusiano ukiwa mdogo. Yani kwa mfano mimi nazungumzia ni mahusiano yangu ya zaidi ya miaka 10 iliyopita.
Yeah.
I was very young. Watu nilikuwa natafuta kitu gani? Yani usiwe.
Yes, ulikuwa ushafika 18.
Lakini nilikuwa natafuta nini? Yani 18 haimaanishi umekuwa ujue.
Najua.
Sasa nilikuwa natafuta yani kitu gani yani? Kujiingiza tu kwenye vitu vya ajabu. Tuache.
Sema lakini naona haina ubaya kama ni sehemu ya unajua binadamu tunaishi na katika kila siku tunazoishi zina stage zake. Kuna stage ya wewe kupevuka, kuna stage ya wewe kujifunza. Pengine hizo zote zinaweza zikawa ni experiences za wewe kujifunza. So kuanzia miaka 10 mbele, yani hakutakuwa na kitu ambacho kitakutikisa kirahisi rahisi. Ni kwa sababu ushapata experience. Na ndio maana wanasema experience is the best teacher.
True.
Yeah, so yeah, hamna noma. Akija mpe nafasi, unajifunza, unamwangalia.
Kuna watu wazuri sana unaweza kukutana nao.
Tupo kabisa.
Kila mtu kuna namna yake ambaye ashaumizwa. Kwa kama hujaumizwa tulia tu, itafika zamu yako. Utajifunza.
Utalia kama ambulance.
Yaani kila mtu atalia kama
Wiu, wiu, wiu. Hii ni official countdown ya Amplify, mabibi na mabwana, ni mtu tatu kama bilioni 3. Millard Ayo on your radio, Frida Amani pamoja na Vido Vidonga. Page number 1 haijaisha.